Kwa majina naitwa Lucas, mkazi wa kijiji cha Mwangika, kata ya Bangwe. Kwa kweli nimefurahi sana ujio wa hii mbolea ya ruzuku. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aendelee na moyo wa kutusaidia wakulima. Mimi nimelima hekari 2 za mahindi, lakini nilikuwa siwezi kununua mbolea kwa wafanyabiashara kwa sababu mfuko wa mbolea ulikuwa umefika shilingi 200,000. Kwa hiyo nilikuwa sina huo uwezo wa kulima kununua hiyo mbolea. Lakini vile vile namshukuru waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, hususan na mbunge wetu Mheshimiwa Eric Shigongo kwa kutupigania sisi wakulima wa jimbo lake la Buchosa.
Naitwa Mirembe Samuel Dema, ninakaa Kaunda. Ninamshukuru sana Rais wetu Samia kutuletea mbolea. Nimelima heka 2 za mahindi, nilitegemea nipate mifuko miwili au mitatu ya mbolea, lakini nimebahatika kupata mfuko mmoja. Lakini kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee kumpa moyo wa upendo kutuletea mbolea na kutulinda sisi wakulima pia. Namshukuru sana mbunge wetu, amejitahidi sana kutuletea mbolea kijijini kwetu, na sisi tunamshukuru, aendelee kuwa na moyo wa upendo, aendelee kutusikiliza sisi wakulima.
Adamu Yusufu wa kata ya Kazunzu, kijiji cha Kakobe. Serikali tunashukuru sana kwa mbolea hii. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Mbolea hii ilikuwa na bei kubwa, mfuko wa kilo 50 madukani ulikuwa unauza 200,000, lakini sasa hivi tumepata kwa Mheshimiwa Rais alivyotoa mbolea ruzuku kwa shilingi 70,000. Mimi nimelima hekari 2, nimepata mifuko miwili ambayo ningepata mifuko hiyo ni laki laki miwili, 200,000, lakini nimelipa laki na laki nne ningelipa, ila nimelipa shilingi 140,000 badala ya 400,000. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa mbunge kupitia Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo hili zoezi tunaomba sana Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo liwe endelevu, kwa sababu kilimo ndo uti wa mgongo.
Jina langu naitwa Nestori Mjojo, ni afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Tulikuwa na kilio kikubwa sana cha wakulima wetu, ukizingatia kwamba kwa Buchosa sisi tunaanza msimu wa kilimo unaanza mapema sana. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba matumaini yanaanza kuonekana. Sisi kama halmashauri yetu ya wilaya ya Buchosa tuna wakulima wengi ambao wanaojihusisha na kilimo cha mazao ya chakula, ambao hadi sasa tuna wakulima zaidi ya 6,000 ambao wote wamekwisha kusajiliwa kwenye daftari lile ambalo linaloendelea kusajili wakulima kule vijijini. Lakini katika hao wakulima 6,000 kuna wakulima takriban 1,449 ambao hadi sasa wameshakuwa kwenye mfumo na wameshapata namba tayari za siri za kuwawezesha waweze kuchukua hizi mbolea za ruzuku. Kwa hiyo mahitaji yetu ni makubwa sana kwa sababu wakulima tulionao ni wengi, ni wengi sana. Kuna mmoja ameandika ekari 10, wengine wana mpaka ekari 20, wengine wana ekari 15, wengine wana ekari 5, wengine ekari 3. Yaani mkulima wa kiwango cha chini kabisa ni mwenye ekari 1. Ambao sasa ukiangalia huyo mwenye ekari 1 ndiye anayepaswa kuchukua angalau mifuko miwili. Sasa kwa mahitaji hayo, maana yake mahitaji yetu ni makubwa sana. Mahitaji makubwa sana. Ukipiga hesabu kwa wakulima hao 6,000 tulionao, maana yake hata kama tungesema kila mkulima achukue hata mifuko miwili tu, maana yake ni zaidi ya mbolea mifuko takriban 12,000. Sasa ukiangalia kwa sasa katika hii awamu ya kwanza ya leo tumepokea mifuko 186, ambao kwa kweli ni kiwango kidogo sana ambacho kimefika, na kama na nyie mnavyoweza kujionea wenyewe, wakulima ni wengi sana ambao wamefika hapa, na tulikuwa tumeshawapa taarifa kwamba mbolea zinakuja na mwitikio ni mkubwa sana. Na wengine tu wamekata tamaa tu baada ya kuona mbolea imekuja ni kidogo, wakaanza kuondoka kwa sababu wameona hawawezi kupata hizo mbolea. Lakini kwa kweli mahitaji ni makubwa sana, kwa hiyo kiasi tulichokipata ni kidogo sana. Lakini hata hivyo, pamoja na kiasi hicho kidogo, sisi tunaendelea kushukuru sana kwa sababu ndi tumeanza tu. Tunaamini bado zitakuja mbolea nyingine nyingi, kwa sababu hizi ni jitihada tu ambazo pamoja na jitihada za waziri wetu wa kilimo, lakini jitihada pia za mheshimiwa mbunge ndiye amekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia kuhakikisha kwamba mpaka mbolea zinafika jimboni. Na ukweli tu niseme kwamba mpaka hiyo gari ambayo imeshusha hizi mbolea Yeye ndiye amelipia usafiri wa hiyo gari.
Kwa majina naitwa Mauro Sauti Ngilenge. Ni mdhibiti ubora wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, ofisi ya kanda ya Ziwa ambayo iko jijini Mwanza. Lengo la pia la kuja hapa ni kuweza kuona kwamba je, wakulima wanaokuja kununua mbolea wanauelewa kuhusiana na mbolea ya ruzuku? Maana kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunapita mkulima anajua mbolea ni ya bure, lakini tumeona tufike hapa tuone pia mkulima, je, anaelewa hilo? Je, anaelewa bei elekezi za serikali ni kiasi gani? Lakini nashukuru kwa ujio wetu umebaini kwamba wakulima waliopo hapa unavyoona, nimejaribu kuwauliza, wanajua mbolea hii ni ya ruzuku, serikali imewachangia na wao wanachangia kwa sehemu. Wito wangu kwa wakulima, kwanza labda nizungumzie kwamba mkulima atakayeweza kuuziwa mbolea kwa bei ya ruzuku ni yule ambaye amejiandikisha kupitia ofisi za serikali ya kijiji pale anapoishi. Hali kadhalika mbolea hiyo ataweza kuipata kwa wakala aliyesajiliwa kuuza mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo sasa, kama kuna mkulima ambaye hajajiandikisha afanye hivyo, milango iko wazi, dirisha la usajili bado liko wazi, anapaswa aende akajiandikishe kwenye ofisi ya kijiji pale ambapo shamba lake lipo na si vinginevyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.